Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, popote ulipo, popote unapotutazama ulimwenguni. Kumbuka haya ni mahojiano maalumu na moja kati ya wanamama ama maokhti ama madoktur, mama dokta wa tiba asilia ambaye kwa sasa anafanya vizuri katika tiba zake hizi kwa upande wa Zanzibar. Niko naye hapa Dr. Mariam, atatueleza safari yake hii ya utibabu ilianzia wapi na ni nini ambacho kimemsukuma hadi kuingia katika fani hii ya utabibu. Niko naye hapa Dr. Mariam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dr. Mariam, tatu tumeshasalimiana, lakini katika maisha siku zote maisha ni safari na safari ni maisha. Wengi husanifu msemo huo kwa namna hiyo. Wengi wangetamani kumjua Dr. Mariam ni nani hasa, ama Mariam ni nani hasa, na ni mzaliwa wapi, na safari yake ya maisha ilitokea wapi ama ilianzia wapi hadi sasa amefikia wapi.
Jina langu mimi Mariam Nasro Suleiman. Mimi nimezaliwa Pemba Ziwani na nimeolewa Unguja, hapa niko Betrasi. Katika pirika zangu za kimaisha mimi nilipenda sana kusoma tahlili na tajwidi na Qur'ani pia, ili nizidi kupata mafanikio ya baadaye. Na nilipokuwa nasoma nilikuwa napenda sana kumaki tiba. Umesikia, nilikuwa tunasomeshwa panapozungumzwa pana tiba na tiba hii inafanya hivi na hii ni aya hii na hivi, mimi nilikuwa nakamata. Umesikia eh? Nilikuwa natamani kumuona mtu anasoma tahlil au hitma. Umesikia, nilikuwa napenda sana, navutiwa sana. Na akisoma yule lazima mimi niwe karibu yake, vile jinsi ninavyopenda. Kwa hiyo ikaenda hivyo hivyo mpaka nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, Mungu kanijalia na mimi nimeweza. Umesikia eh? Nimesoma Mkunazini kwa Bi Fatuma. Nimefika pale kwa Bi Fatuma nimesoma Qur'ani. Umesikia, nikatoka hapo nikawa naenda kwa Bisania. Nimetoka hapo nimeenda kwa Nasoro Bachu, chuo chake wapi pale wapi panaitwa Kikwajuni. Umesikia, nikatoka hapo nikasoma juu huku Mujahid wapi Mwanyanya, kuna ustazi anaitwa Ustazi Hamadi kanisomesha tiba. Umesikia, nilipotoka na hapo nikasoma tahatimu kwa bibi mmoja anaitwa Bi Hasina. Bi Hasina sasa kila anapokwenda akisoma kule mimi ananichukua ni kama mwanafunzi wake. Umesikia, anasoma mlango wa kwanza, mimi nasoma wa pili, nasoma wa tatu, hivyo hivyo. Nashukuru alhamdulillah, na nilikuwa niko na ujasiri. Nashukuru alhamdulillah, nikipewa vitabu naweza kusoma vizuri, ninapokosoa tukifika jioni kwenda kwenye madrasa kule anazidi kuniweka sawa. Siku zimeenda, umri umepungua inshallah. Wakati nikilala usingizini huwa natibu sana, nachukuliwa sehemu na kuwa natibu na kushanyiwa wagonjwa, natibu napona. Nikiamka mimi nimechoka. Nakosoma kule naelezea, jamani, mimi mbona usiku nachukuliwa nifanye hivi nifanye hivi, napewa haya, soma haya fulani, soma haya fulani, ili kuwaangamiza wale ambao wananiambia vile. Mpaka wakawa wanakuja. Nilikuwa kama mathalani humu ndani mwangu nikilala usiku, huwa anakuja pia, anakuja nadhani yule na kwa tuseme ni ruhani, kwa sababu kavaa mavazi yake yote ni meupe. Nimesikia anakuja, namchukua sana, napenda Qur'ani, nanyanyuka nenda kufungua Qur'ani. Mimi nikilala na Qur'ani najisikia raha, na yule namuona kama anatembea pia nafurahi na yeye. Siku zikaenda hivyo hivyo, siku hiyo nikaambiwa, nikamuona mtu anaambia tutibu tutakulipa. Kwa nini unakataa kusaidia wenzako? Nikaambia na kataa kwa sababu mimi nina watoto. Nimesikia, alafu mimi ni mwanamke na ni mdogo. Siku hiyo kipindi hicho nina miaka 20. Sasa hivi nina miaka 40. Umesikia? Sasa tena yule akanambia kwamba nitibu, nikawa nakataa mimi, na namuelezea ustazi kwamba fulani kanijia, kajia mtu kadhaa kadhaa, nadhani ni ruhani, ananiambia nitibu ili nisaidie wenzangu kwa sababu ni jasiri na naweza kufanya kazi. Umesikia? Basi nikawa nakataa. Badala hapo kutoa ripoti kule chuoni, mimi sikuona mafanikio yote yale usingizini au nini, maamrisho yote nilikuwa naamrishwa yale yakapotea kabisa. Baadaye hatima ya hapo mimi nikawa ni mgonjwa.
Nakumbuka nimekaa miezi 4 Mnazi Mmoja, simjue ingiaye wala atokaye. Umesikia? Matatizo kwa watu wanaoniona kwenye macho wanasema huyu ana mimba ya nje, imetunga nje, lakini madokta wakifanya vipimo hawaoni. Umesikia? Badala ya hapo mimi nikarejeshwa nyumbani. Kaambiwa wewe huumwi, nenda zako kwenu. Zangu kwangu hapa nikawa natandikiwa magodoro hapo, kila mtu anakuja kuniona. Umesikia? Siku hiyo kuna sister wangu akanambia, chukua kitunguu saumu, kitunguu maji. Chukua hicho uanjaze ndani mwako mote, kina udhaifu wa maradhi. Maradhi yako yaweza kafunukika ukajulikana maradhi yako ni nini, ili ukafanikiwa katika tiba unayojitibu. Basi nilipofanya vile kumwaga kile kitunguu maji, baadaye nikahisi kuna kitu kimenitoka kwenye bega kikaja mpaka kwenye tumbo, mimi nikapasuka. Nilipopasuka badala hapo tena ndio nimeshakufa, nikafunikwa. Akaja mtoto wangu yule wa mwanzo. Akaja kunishika komo hapa akanisomea zile sura ninazowasomesha. Umesikia? Badala hapo nikanyanyuka, niliponyanyuka tena nikawa napoa maji kwa kifunikio cha chupa kile. Badala hapo wakinileta juu huwa nazimia kabisa, naenda tena chini. Tena baadaye hapo nikachukuliwa nikapelekwa Mnazi Mmoja. Kufika kule ndo basi nikawa napigwa ile ya kuna nile tena nilipozinduka ya kushtua. Nilipozinduka tena hapo nakumbuka sikuzinduka pale, alikuja dokta ambao ni mtaalamu akani huu mkono akaniingiza kwenye mbavu hapa. Nikaja juu, nilipokuja juu akaniuliza una nini wewe? Nikamwambia mimi nimepasuka. Umepasuka? Mimi nimepasuka, nimesikia pum kwenye tumbo. Basi wakina nanipeleka kule kwenye ultrasound. Walipofika kule ile dokta akasema huyu kashapasuka na damu machango yote yashaenea damu. Kwa hiyo nikachukuliwa nikapelekwa kule, nikaenda mbio sieta kule, jamani aliyoko mwekeni pembeni tumwahi huyu mama. Nilipofika tena nikapasuliwa huku mpaka huku.
Mwaka gani huo?
Huo mwaka ulikuwa ni mwaka kama siwezi kujua ni mwaka gani kwa sababu sijazingatia. Umesikia? Kwa hiyo nilipofanywa operation ule wakanani damu huko chini ikawa haitoki. Ili mradi kwa kweli wakanisafisha pale kuniweka sawa. Pale sasa wakaja kupapatuana mimi kuja juu. Nilikuwa nawasikia tu kwa mbali na nilikuwa naona wale viumbe jinsi wanavyoniamrisha mule, lakini juu nilikuwa siji. Kwa hiyo walinipiga sana humu, walinipiga na nikatoka ulimi huu ulikuwa unafika hapa. Ulimi ulitoka sana wakati natoka sieta kule, nimekuja hiyo fahamu humu wote mnaniuma kwa kupigwa makofi nije juu. Nimsikie, nashukuru alhamdulillah nimekuja hivyo hivyo, siku nenda sikurudi, ulimi umerudi na niliporudi ndani tena baadaye nikakaa pale kama miezi miwili. Wakiingiza damu pale, damu hamna. Wakiingiza damu, mimi nilikuwa nasimama damu 5, hata uniweke chupa ngapi? Damu 5 tu haiji juu. Umesikia? Siku hiyo nikakasirika, nikajitoa mapira yote yale, nikamwambia jamani mimi natoka. Haiwezekani nyinyi madokta toka juzi mshanitia chupa 8, mimi nina damu 5. Umesikia? Mimi natoka. Akamwambia unaenda wapi? Nikamwambia mimi natoka, nitatafuta hospitali yote hii si hospitali naambia. Haiwezekani kwamba mimi nina damu 5 alafu nyinyi hamshughuliki na mshaniweka chupa 8. Umesikia? Tena badala ya hapo tena siku ya pili ile tukafanya maabara kwingine, nikaja nikaonekana na damu 9. Umesikia? Tumemaliza na hapo, mimi nikamwambia jamani acheni niende zangu nyumbani. Lakini ile kichwa kwamba inanijia kwamba wewe fanya hivi fanya hivi, nilikuwa siambiwi. Wala nilikuwa si tatizo langu sijui ni nini. Nateseka tu. Baada ya hapo nikasafirishwa nikapelekwa Regency. Umesikia? SMV ile ya mashavu. Nilipokwenda SMV ya mashavu pale wakanipima wakaniambia nimeharibika vitu vitatu: bandama, figo na kizazi. Umesikia? Nitakiwa hivyo nifanyie operation mkubwa vitolewe. Umesikia? Badala hapo nifanyie operation mkubwa, nikajifikiria operation niliyofanywa Mnazi Mmoja nimetoka ulimi mpaka hapa. Watoto wakiniogopa kule nitakuwaje? Nikawa nalia sana. Umesikia? Nalia sana. Badala hapo akaja akaitwa shehe wa Kariakoo. Umesikia? Alipoitwa pale mabraza wangu wakanambia ili wajanifanyie dua ili siku ya pili niende nitokane na ule uzohali nilionao na oga nilionao ili nifanywe operation. Kufikana hapo tena baadaye yule alipokuja yule akauliza huyo mgonjwa yuko wapi humu ndani? Akaambiwa yule pale. Wakati kipindi hicho natembelea magoti. Umesikia? Sijajiweza, nimepiga njano kabisa. Akaambia, akasema hakuna mgonjwa humu ndani. Umesikia? Akaambiwa si yule pale mgonjwa. Akasema huyo sio mgonjwa, mgonjwa ni mimi mlionita hapa. Na nikiondoka hapa lazima nipe glasi moja ya maji ya kombe yule ninywe.
Huyu haumwi, huyu kuna vitu aambiwa afanye hataki, anatiwa adabu. Tena mie hivi kwa Irene. Nikamsisitiza pale, usiondoke, naomba unisaidie. Ananiambia nikusaidie vipi mama yangu? Oh, una kitu kizuri, una neema we Mungu kakutunukia. Kwa nini hutaki kuifanyia kazi?